Ninakusalimu mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV na mtazamaji wa kipindi cha Sauti ya Matumaini. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nitakuwa nikiendelea na somo letu la changamoto za vijana katika kuanzisha mahusiano. Somo hili ambalo ninakuletea ni somo ambalo ni la muhimu sana ili mtu aweze kuyaboresha maisha yake. Ninayezungumza ninaitwa Mwalimu Helman John ambaye ni mshauri katika eneo la mahusiano, lakini pia mwandishi wa vitabu vya mahusiano, lakini na vitabu vya namna kuzungumza mbele za watu, huwa tunaita mara nyingi sana tunaita public speaking. Karibu sana kwenye kipindi hiki na ninapenda kushukuru sana kwa mrejesho ule ambao nimekuwa nikiupata kwa watazamaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Matumaini. Inaonekana kwamba mafundisho ambayo nimekuwa nikiyaleta yanafanyika msaada mkubwa sana kwa watu wengi ambao wamekuwa wakiyapata. Na wale ambao pengine ni mara yao ya kwanza kuungana na mimi kwenye kipindi hiki, nipende kuwakaribisha sana. Na ninaamini kwamba kwa kufuatia kipindi hiki utapata maarifa mengi sana ambayo yatakusaidia kujiboresha na kuyafanya maisha yako yaweze kuwa bora. Katika somo hili nimekwisha kuzungumzia kipengele cha kwanza ambacho nilisema kwamba watu wengi sana wanakutana na changamoto za kimahusiano kwa sababu wanakosa maarifa sahihi kwenye eneo la upendo, na kuna ambao wanakosa maarifa sahihi kwenye eneo la haiba. Lakini pia wako ambao wanakosa maarifa kwenye mawasiliano katika mahusiano, na wengine wanakosa maarifa kwenye hatua za kuanzisha mahusiano, na kwa ujumla wao wanajikuta wanaingia kwenye matatizo, na wengine wanaishi kwenye vidonda vikubwa sana ambao vimetokana na changamoto za wao kukosa maarifa sahihi. Kwa hiyo kwa kutazama kipindi hiki utapata maarifa ambayo yatakusaidia kuweza kujiboresha na kuyafanya maisha yako yaweze kuwa bora sana. Na katika kipengele ambacho nakizungumzia leo ninaendelea na uchambuzi wa haiba, na nilikwisha kusema kwamba wanadamu wote ambao tunaona leo duniani wamegawanyika katika makundi manne. Huwa kuna wale wako katika kundi la sanguine kihaiba, kwamba haiba zao wao ni watu wenye haiba sanguine. Na kuna wale ambao wanaingia kwenye kundi la melancholy, wengine wanaingia katika kundi la koleriki na wengine wanaingia katika kundi la phlegmatic. Sasa kila kundi huwa kuna namna ambavyo linapendelea. Kuna mambo ambayo kundi hilo linayapendelea, lakini pia kuna vitu ambavyo kundi hilo halipendelei. Sasa unapoingia kwenye mahusiano na mtu ambaye haujui haiba yake ni ipi, kuna mambo anaweza akawa anayafanya wewe usijue kwamba ni kwa nini anayafanya. Na ni kwa nini anaweza kufika hapo? Ni kwa sababu haiba huwa ndiyo inayozaa au ndiyo inayomtengenezea mtu tabia za kudumu. Ni kweli kwamba mazingira ya mtu yanaweza kumtengenezea tabia, lakini pia elimu yake inaweza kumtengenezea tabia na imani yake pia inaweza kumtengenezea tabia fulani. Lakini tabia zinazotokana na mambo hayo matatu ambayo nimeyasema, yaani zile zinatokana na elimu, mazingira na imani, huwa zinaweza kubadilika. Lakini tabia zinazotokana na haiba huwa sio rahisi sana kubadilika. Japokuwa mtu anaweza akajitahidi kuziacha tabia hizo kama sio nzuri, kuna wakati inaweza kumlazimu tabia zile zikajirudia tena kwa sababu ziko kwenye damu yake, kwa sababu haiba huwa ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Sasa katika kipindi kilichopita tulizungumzia lile kundi la kwanza la haiba ambapo tulikuwa tunamtazama mtu mwenye haiba ya sanguine kwamba anakuwaje. Katika kipindi cha siku ya leo tutakuwa tunaichambua haiba ya koleriki, kutazama kwamba mtu mwenye haiba ya koleriki anakuwaje na ni namna gani ambavyo unaweza ukamtambua mtu mwenye haiba ya koleriki. Sasa utakapokuwa unaangalia kipindi hiki leo utapata kujua kwamba mtu mwenye haiba ya koleriki anakuwaje, lakini nitakuonyesha pia kwamba imani yake huwa ikoje juu ya mambo ya watu wengine. Na baada ya ukitazama imani yake kwamba ikoje juu ya mambo ya watu wengine, nitakuonyesha pia mwitikio wake, yale mambo ambayo hayamhusu yeye moja kwa moja, yale mambo yanayowahusu watu wengine. Mtu mwenye haiba ya koleriki huwa anakuwa na mwitikio gani? Na baada ya kuonyesha mambo hayo matatu, nitakupa ushauri. Nitazungumzia kipengele cha ushauri kwamba ikiwa wewe umejitathmini au umefuatilia mafundisho haya na kugundua kwamba wewe unahusiana na mtu mwenye haiba ya koleriki, kwamba ni mambo gani ambayo unapaswa kuyafanya ili uweze kuendelea kuyafurahia mahusiano yako. Kabla sijaendelea kuchambua haiba hii ya koleriki, labda nikwambie kwamba kuna watu ambao leo hii wanaishi kwenye vidonda na vidonda vyao vimetokana na mahusiano walioyaanzisha kuwa ni mahusiano yasiyo mazuri, mahusiano yasiyowapa uhuru. Kwa hiyo wamejikuta ni kama wako gerezani. Na hivi leo tunazungumza, kuna watu wengi sana wapo gerezani, na ukiwauliza magereza yao ni yapi, watakwambia mimi nipo kwenye gereza la mahusiano, ninahusiana na mtu ambaye sitamani kabisa kuwa naye. Lakini ni kwa nini nimefika hapo? Inawezekana ni kwa sababu hajajua haiba yake ni ipi, pengine ingemsaidia kuweza kuyaboresha yale mahusiano aliyonayo. Labda nikwambie kwamba Kwenye kitabu changu cha Kwa Nini Watu Wanaachana, Zijue Aina Nne za Upendo, nimezungumza na kusema kwamba kuna namna ambavyo mtu anaweza akawa sahihi kwa mwenzake katika mahusiano. Na hapo nimezungumzia mambo sita ambayo mtu anaweza kayafanya yakamsaidia kuwa mtu sahihi katika ile mahusiano alionayo. Na kati ya kitu ambacho nimesema, nimezungumzia swala la kumfahamu mtu uliye naye kwenye mahusiano. Sasa tuendelee na kuitazama haiba ya koreliki, kwamba mtu mwenye haiba ya koreliki anakuwaje na ni namna gani ambavyo unaweza kuhusiana naye vizuri mtu mwenye haiba hii ya koreliki. Katika kumtazama mtu huyu nitakuonyesha sifa zake, kwamba mtu mwenye haiba ya koreliki huwa kuna sifa zinazomtofautisha kabisa na yale makundi mengine ya watu kihaiba. Na labda haiba ya koreliki mara nyingi sana huwa tunasema kwenye haiba ya koreliki huwa ambao wanaingia sana kwenye kundi hili huwa ni wanaume. Wanaume ndio wengi zaidi waliopo kwenye haiba hii ya koreliki. Na ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu haiba hii huwa inatawaliwa na kemikali ya asili ambayo wanaume ndio wanakuwa nayo zaidi, inaitwa testosterone. Ni kemikali ambayo au homoni ambayo wanaume ndio wanakuwa nayo. Kwa kutokana na kigezo hicho, watu wengi sana ambao wanaingia kwenye kundi hili la haiba ya koreliki huwa ni wanaume zaidi. Japokuwa tunaweza tukawa na wanawake wachache sana ambao wanaweza kuwa na haiba hii, na mara nyingi sana ni wale ambao wanaonekana kama ni wanaume wakati wao ni wanawake. Sasa inatokana na vile ambavyo haiba yao ilivyo, na inawezekana hata wewe umewahi kukutana na watu kama hao, lakini kwa asilimia kubwa sana ya watu ambao wanaingia kwenye kundi hili huwa ni wanaume. Sasa sifa zao huwa zinakuwaje, ili ukikutana mtu mwenye haiba hii uweze kumfahamu na ikusaidie pia kujua namna ya kuweza kuhusiana naye vizuri. Na ninazungumzia kuhusiana naye vizuri, inawezekana sio tu kwenye mahusiano ambayo pengine wewe ungeweza kuyafikiria zaidi, lakini pia hata mahusiano kazini pale ofisini kwako, lakini pia mahusiano hata kanisani kwako, ili uweze kujua namna ya kuhusiana na watu hao vizuri. Ni pale utakapofanikiwa kumjua. Sasa sifa ya kwanza ya mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba huwa ni mtu mwenye maamuzi ya nguvu sana. Hii ni sifa yake ya kwanza au ni tabia yake ya kwanza. Koreliki huwa ni mtu mwenye maamuzi ya nguvu. Tafsiri yake ni nini jambo hili? Ni kwamba koreliki anapokuwa amefanya maamuzi, mtu mwenye haiba ya koreliki anapokuwa amefanya maamuzi, anafanya maamuzi yenye nguvu kiasi kwamba sio rahisi kumyumbisha. Akishafanya maamuzi juu ya jambo fulani, huwa analisimamia kwa gharama yoyote na huwa hayuko tayari kuyumbishwa. Na hii ni sifa ya kwanza kabisa ya mtu mwenye haiba hii ya koreliki. Lakini sifa ya pili ya mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba koreliki hupenda kuongoza zaidi kuliko kuongozwa. Huwa ni mtu ambaye anapenda sana kuongozwa na anapenda sana kuongozwa na logic. Anapenda sana aongozwe na mantiki zaidi kuliko kuongozwa na msisimko. Kama utakumbuka kwenye haiba ile ya sanguine, nilizungumza na kusema kwamba mtu mwenye haiba ya sanguine yeye anaongozwa na mihemko zaidi kuliko mantiki, lakini mwenye haiba ya koreliki yeye anaongozwa na mantiki zaidi kuliko logic. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukajikuta umeshindwa kumwelewa vizuri mtu huyu ikiwa wewe haujakaa vizuri au hupendi mambo ya logic, kwa sababu yeye anataka kila kitu kiwe kimepangiliwa vizuri, ajue, umuonyeshe kwa mpangilio kwamba jambo hili natakiwa lifanyike hivi kwa sababu hii. Anapenda hivyo, ndivyo alivyo na ndivyo alivyoumbwa, ndivyo alivyozaliwa, kwa sababu haiba huwa mtu anazaliwa nayo. Kwa hiyo sifa ya pili ya mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba anaongozwa na mantiki zaidi kuliko kuongozwa na mihemko. Lakini sifa ya tatu au jambo la tatu ambalo linaweza kusaidia kumfahamu mtu mwenye haiba hii ya koreliki ni kwamba koreliki huwa anaweza kuendelea kutekeleza mambo yake au malengo yake hata kama malengo ya watu wengine yanaonekana kuwa bora zaidi kuliko yale ya kwake. Ni kwamba jambo la kwanza nimekwambia huwa anakuwa ni mtu mwenye maamuzi ya nguvu. Sasa akishaamua kufanya jambo, labda ameamua kutekeleza jambo fulani, sasa huwa anaweza kuendelea kutekeleza mambo yake au malengo yake hata kama wewe ambaye unahusiana naye umekuja na lengo au umekuja na wazo lililo bora zaidi, yeye anaweza kuendelea kutekeleza yale yale ya kwake bila kujali kwamba kuna mtu mwingine ambaye amekuja na wazo zuri zaidi au amekuja na malengo mazuri zaidi, amekuja na mpango mzuri zaidi ambao unaupita huwa kwangu. Yeye anaendelea kutekeleza kile cha kwake ambacho tayari amekwisha kukiamua. Huyo ni mtu mwenye haiba ya koreliki, ndivyo alivyo. Na hiyo ni sifa ya tatu ambayo Inaweza kusaidia kumjua mtu mwenye haiba hii ya koreliki. Na jambo la nne ambalo unaweza ukaliona na likakusaidia kujua kwamba huyu mtu ni mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba koreliki amezaliwa kuwa kiongozi. Huwa ni kiongozi kwa kuzaliwa. Huyo ni mtu mwenye haiba ya koreliki, kwamba yeye ni kiongozi kwa kuzaliwa, ni kwamba amezaliwa na uwezo wa kuwa kiongozi, na ndio maana unaweza kumkuta mara nyingi sana anapambana ili aweze kupata nafasi ya kuongoza. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amezaliwa hivyo, amezaliwa na huo uwezo, amezaliwa na utashi huo wa kupenda kuongoza. Kwa hiyo jambo la nne ambalo linaweza kukusaidia kumfahamu mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba yeye anapenda sana kuongoza. Ndio pale sasa ukiingia naye kwenye mahusiano unaweza ukashangaa anapenda sana kukutawala wewe, kwa sababu ndivyo alivyo, anapenda sana kutawala. Wakati mwingine unaweza ukawa na jambo lako zuri sana ambalo pengine ungependa akuunge mkono na muweze kuitekeleza kwa pamoja, lakini kwa sababu ya vile alivyo akatamani kile cha kwake ndio kitangulie. Kwa hiyo koreliki amezaliwa au amezaliwa na uwezo wa kuongoza, amezaliwa akiwa ni kiongozi, na ndio maana kwenye swala ile mahusiano, koreliki anapoingia kwenye mahusiano na mtu mwenye haiba ya sanguine, huwa yale mahusiano yanaweza yasiwe mazuri sana, na kitaalamu inaonyesha kwamba yale mahusiano yanaweza kuwa na ufanisi kwa 40%. Kwa maana hiyo huwa wanaweza kutofautiana watu hawa kwa 60%. Na hii inatokana na nini? Inatokana na ile hali ya koreliki kupenda sana kutawala, kumtawala mtu. Na watu wenye haiba ya koreliki ni watu ambao wamezaliwa kutawala, au wanapenda kutawala, wanapenda madaraka. Ndivyo walivyo. Sasa wako hivyo kihaiba. Sasa yule mwenye haiba ya sanguine yeye huwa hapendi kutawaliwa. Na ndio maana inaweza ikawa ni shida wanapoingia kwenye mahusiano na mmoja akaonekana akapenda kumtawala mwenzake, inaweza ikawa shida. Na ndio maana koreliki na sanguine huwa kwenye mahusiano hawana ufanisi kabisa. Kwa sifa ya nne ambayo inaweza kusaidia kumtambua mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba huwa ni mtu anayependa kuwa kiongozi, amezaliwa kuwa kiongozi na anapenda kutawala. Jambo la tano ambalo hilo ukiliona linatosha pia kukufahamisha kwamba mtu huyu ninayehusiana naye ni mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba koreliki ni mtu mwenye hasira. Koreliki ni mtu mwenye hasira zaidi. Ukitazama katika makundi haya manne ya watu, ukimtazama sanguine, ukamtazama koreliki, melancholy pamoja na phlegmatic, koreliki anakuwa na hasira zaidi ya makundi haya mengine. Kwa maana hiyo sasa, mtu huyu unaweza ukashangaa unakuwa uko naye kwenye mahusiano, lakini mara nyingi sana akawa ni mtu mwenye hasira, anaonekana kuwa na hasira na mtu ambaye watu wanaweza wakamwogopa wakati mwingine hata kama hajakasirika, kwa sababu anaonekana kuwa ni mtu mwenye hasira hasira. Na mfano mzuri wa jambo hili unaweza kuona kuna baadhi ya familia ambazo baba anapokuwa hayupo, watoto wanakuwa na furaha sana pale nyumbani, wanakuwa na uhuru wa kuongea, na kama ni television wanaweza kaangalia vizuri wakati wako peke yao. Lakini baba anapoingia sebuleni, pengine watoto unashangaa, hutajua wameelekea wapi. Wanaweza wakaenda kukaa nje au wakaenda kukaa, wakaenda ndani kulala, wakati mwingine wakaenda wakatafuta mahali pengine kwenda kukaa kwa sababu baba wanamuogopa. Na ukijiona wewe uko namna hiyo au ukiona unahusiana na mtu wa namna hiyo, uje kwamba unahusiana na mtu mwenye haiba ya koreliki. Koreliki huwa ni mtu mwenye hasira kali zaidi, tofauti na yale makundi mengine matatu ambayo nimekwisha kuyazungumzia. Lakini jambo lingine ambalo pengine linaweza kusaidia kumfahamu mtu mwenye haiba ya koreliki ni kwamba koreliki huwa ni mtu ambaye anapenda mpangilio, ni mtu ambaye anapenda mpangilio, huwa ni mtu ambaye anapenda kupanga zaidi, na ndio maana huwa haongozwi na mihemko. Anapenda kupanga, anapenda kufanya mambo yaliyopangiliwa. Yale mambo yaliyopangiliwa ndiyo ambayo anayafanya vizuri, na jambo hili linamsaidia pia kuwa ni mtu ambaye anaweza kafanikiwa. Na ndio maana jambo lingine la sita ni kwamba mtu mwenye haiba ya koreliki huwa ni mtu ambaye anapenda sana mafanikio, anapenda sana mafanikio, anapenda sana kujituma na kufanya biashara sana. Au huyo ni mtu mwenye haiba ya koreliki. Sasa labda tuzungumzie sasa imani yake juu ya mambo ya watu wengine. Huwa anaamini nini kuhusiana na mambo ya watu wengine? Mtu mwenye haiba ya koreliki huwa anaamini sana juu ya mambo yake kuliko vile anaamini juu ya mambo ya watu wengine.
Na kuhusiana na mambo ya watu wengine, huwa anaamini kwamba watu wengine wote wanaweza wakapanga lakini wasitekeleze, lakini kwamba yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kapanga na kutekeleza. Anaamini kwamba watu wengine wanaweza wakapanga na wakaishia njiani, wasifanye kile ambacho wamepanga kufanya, lakini anaamini zaidi kwenye yale mambo ambayo ameyapanga mwenyewe, yale mambo ya kwake binafsi. Anakuwa imani yake huwa iko juu sana kwenye mambo hayo, lakini kwenye mambo ya watu wengine huwa imani yake haiko juu sana, kwa sababu anaamini kwamba watapanga lakini hawatatekeleza. Na labda tuzungumzie pia ana mwitikio gani, mwitikio wake ukoje sasa juu ya mambo ya watu wengine. Unajua, unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, inaweza ikawa ni rahisi sana wewe kwenda kumshirikisha mambo yako, kupenda kwamba ajue kwamba wewe una mpango gani au unafanya nini au unatamani kufanya nini. Sasa mwitikio wake mtu mwenye haiba ya koreliki huwa ukoje? Hapa ni kushirikisha mambo sita ambayo yanaonyesha kwamba mwitikio wake unakuwaje kwenye mambo ya watu wengine. Na jambo la kwanza ni kwamba koreliki huwa hana huruma za haraka juu ya watu wengine. Huwa sio mtu mwenye huruma za haraka sana, kwamba inawezekana pengine wewe ukawa unapita kwenye mazingira fulani ambayo sio mazuri sana, ambao pengine unahitaji kuhurumiwa na watu kuwa tayari kukusaidia kwa haraka pengine kulingana na mazingira unayopitia. Sasa mtu mwenye haiba ya koreliki huwa hawi na huruma za haraka, kwamba wewe unapitia kwenye mazingira magumu, sasa yeye awe akuhurumie sana, kama vile ambavyo unajua kwamba kuna wengine wakisikia jambo baya juu ya watu wengine wanaweza wakajikuta wamelia kabisa, wakapata uchungu hata kulia. Sasa koreliki yeye huwa hayuko hivyo, huwa hana huruma za haraka juu ya mambo ya watu wengine, na huo ni mwitikio wake wa kwanza juu ya mambo ambayo yanawahusu watu wengine. Lakini jambo la pili, huwa sio rahisi kumkuta jambo hili linatokana na jambo la kwanza, ni kwamba huwa sio rahisi kumkuta koreliki analia kwa sababu ya majanga ambayo yamepata watu wengine, kwamba labda amesikia kwamba kuna mtu fulani amepata janga fulani, sio rahisi kumkuta analia kama watu wengine ambavyo inaweza kutokea kwao. Jambo la tatu, sio mwepesi huwa koreliki sio mwepesi kutoa machozi. Hilo jambo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ni kwamba sio rahisi kumkuta koreliki anahuzunika sana na kuingia kwenye hali sio nzuri kwa sababu wewe umepitia kwenye mazingira magumu. Na jambo lingine, jambo la tano, hisia zake huwa haziko wazi. Hisia zake huwa haziko wazi. Koreliki ni mtu ambaye hisia zake hazielezeki, hasa hisia zake za kimapenzi huwa haziko wazi. Ndivyo alivyo. Na mara nyingi mimi nimekuwa nikipokea watu wengi sana ambao wananifuata na kutamani kwamba niweze kuwashauri namna ambavyo wanaweza kuhusiana na watu na wale ambao wako naye kwenye mahusiano, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanakuwa wanavitamani kuviona halafu hawavioni kwa wenzao. Sasa mara nyingi sana watu hawa unakuta wanahusiana na watu wenye haiba za koreliki. Koreliki hisia zake huwa haziko wazi, sio rahisi sana kuziona hisia zake kwa sababu huwa zimejificha sana. Na huu ni mwitikio wake mwingine. Wakati mwingine wewe unaweza ukawa unahusiana naye na ukawa unatamani kumuonyesha upendo na kutamani naye aweze kukuonyesha upendo, lakini anakuwa tofauti kwa sababu hisia zake huwa ziko wazi. Na hapa ndipo huwa tunasema kwamba haya ni ule upendo ambao haurudishwi, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano na wao wanawekeza sana kuwapenda wenzao, lakini ule upendo ambao wanawapenda wenzao unakuwa ni upendo usiorudishwa, kwa sababu wao wanapenda alafu wao hawapendi. Ni kutokana na jambo kama hili kwamba kuna watu ambao hisia zao haziko wazi sana. Na jambo la tano au mwitikio wake wa tano, mtu huyu mwenye haiba ya koreliki huwa ni kwamba sio mwepesi kuomba msamaha. Huwa sio mwepesi sana kuomba msamaha. Ukihusiana na mtu mwenye haiba ya koreliki, wakati mwingine anaweza akakukosea, lakini ikawa ngumu sana kwake yeye kukuomba msamaha. Lakini sio tu kwamba sio mwepesi kuomba msamaha, lakini pia huwa sio mwepesi kusamehe. Na watu hawa ndio wale wanasema kwamba nimekusamehe lakini sitakusahau. Na unapomwambia mtu kwamba nimekusamehe lakini sitakusahau, tafsiri yake ni kwamba haujamsamehe. Kwa hiyo mtu mwenye haiba ya koreliki huwa ni mtu ambaye sio mwepesi kuomba msamaha, lakini pia huwa sio mwepesi kusamehe. Na mwitikio wake wa sita juu ya mambo ya watu wengine ni kwamba sio mwepesi kubembeleza.
Koleriki huwa ni mtu ambaye sio mwepesi kubembeleza. Katika eneo hili la mahusiano au katika masuala ya mahusiano huwa kuna watu wanapenda sana kubembelezwa, na hasa wale wenye haiba ya melankoli ambao tutaiangalia katika kipindi kijacho. Watu wenye haiba ya melankoli huwa wanapenda sana kubembelezwa, lakini mtu mwenye haiba ya koleriki huwa yeye hapendi kubembelezwa, sio mwepesi kubembeleza mtu ambaye pengine anahusiana naye. Na wakati mwingine ukihusiana mtu mwenye haiba hii, unaweza kuwa unatamani pengine kubembeleza na usipate jambo hilo, kwa sababu huwa ni mtu ambaye sio mwepesi kubembeleza. Na mwitikio wake wa saba au namna yake nyingine ambayo anaitikia mambo ya watu wengine ni kwamba anaweza kuwa mkandamizaji kwa utendaji wake. Huwa ni mtu ambaye ana kiasi fulani cha ukandamizaji. Huwa ni wakati mwingine tunasema kwamba koleriki ni mtu mkandamizaji katika namna ya utendaji wake, kwamba kuna wakati unaweza ukawa na haki ya kupata jambo fulani, lakini kama utaukandamiza, kwa sababu ndivyo alivyo, ndivyo alivyozaliwa, ndivyo alivyo, haiba yake ndivyo inavyomtuma. Kwa hiyo ana utendaji wa kikandamizaji mtu mwenye haiba ya koleriki. Wakati mwingine anaweza kapenda sana kuvutia kwake, asiangalie wewe unanufaikaje katika hicho ambacho anakifanya, akaukandamiza kulingana na vile ambavyo yeye alivyo kihaiba. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo koleriki anaitikia mambo ya watu wengine. Sasa katika kipengele ambacho kinafuata nataka nikuonyeshe sasa kwamba ikiwa wewe umegundua kwamba unahusiana na mtu mwenye haiba ya koleriki, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya? Kwa sababu kama umefuatilia vizuri zile sifa ambazo nimezizungumzia na umefuatilia vizuri mwitikio wake juu ya mambo ya watu wengine, bila shaka utakuwa umeshagundua kwamba aidha wewe ni koleriki au yule ambaye unahusiana naye ni mtu mwenye haiba ya koleriki. Sasa ikiwa sasa wewe pengine sio koleriki lakini unahusiana na mtu mwenye haiba ya koleriki, unatakiwa ufanye nini? Kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyafanya. Kama ukifanikiwa kuyafanya, yatakusaidia sana kuyaboresha mahusiano yako na mahusiano yako yatakuwa bora na hautajuta kuhusiana na mtu mwenye haiba hii ya koleriki. Labda kabla sijazungumzia mambo haya niseme tu kwamba ukisikiliza zile sifa ambazo sio zile negative characteristics za mtu mwenye haiba ya koleriki, unaweza kufikiri kwamba koleriki sio mtu mzuri, lakini koleriki ni mtu mzuri sana kama ukimfahamu. Na hivi ndivyo ilivyo kwamba mtu yeyote ni mtu mzuri kama ukimfahamu na kuamua kumchukulia vile vile alivyo na kumsaidia pengine kujirekebisha katika yale maeneo ambayo hafanyi vizuri. Kwa hiyo hata koleriki ni mtu mzuri sana hasa kama ukimfahamu. Lakini kama unahusiana naye, kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya yakakusaidia sana kuwa bora katika yale mahusiano ulionao, pengine hata kama ulikuwa uko kwenye gereza ikakusaidia kutoka kwenye gereza ulionalo. Na jambo la kwanza ni kwamba ikiwa unahusiana na mtu mwenye haiba ya koleriki na akawa katika hali ya hasira, unachotakiwa kufanya wewe, unatakiwa ukae naye mbali kwa muda. Na hilo ni jambo la kwanza ambalo nakushauri. Unahusiana na mtu mwenye haiba ya koleriki na yupo katika hali ya hasira, kaa naye mbali kwa muda. Kwa sababu mara nyingi sana huwa hasira sio nzuri. Na hata katika maandiko matakatifu Biblia imeeleza kwamba hasira za mwanadamu huwa hazitendi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapohusiana mtu mwenye haiba ya koleriki na ukaona yuko katika hali ya hasira, unatakiwa ukae naye kwa muda, ukae naye mbali kwa muda ili asije akakudhuru kwa sababu amekasirika. Inaweza kapelekea akafanya jambo ambalo sio zuri sana, pengine akakuumiza. Kwa hiyo unapohusiana naye yupo katika hali ya hasira, kaa naye mbali kwa muda. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba hii ya koleriki ni kwamba anapofanya maamuzi usimpinge hapo hapo. Nimekwisha kusema kwamba koleriki huwa ni mtu mwenye maamuzi ya nguvu na anapenda sana anapofanya maamuzi juu ya jambo fulani asipingwe na mtu. Kwa hiyo ikiwa wewe uko naye kwenye mahusiano na amekwisha kufanya maamuzi ya jambo fulani, usije ukampinga hapo hapo, kwa sababu yeye anapopingwa, kitu ambacho kina reflect kwenye akili yake ni kwamba huyu mtu anataka kushindana na mimi, anataka kufanya vita na mimi. Kwa hiyo anaweza kufanya vita na wewe, pengine ikazaa maumivu makubwa sana. Sasa akifanya maamuzi, usimpinge hapo hapo, jipe muda, na baada ya muda huo kaa naye chini, muonyeshe kwamba hiki kitu ambacho umekifanya sio kitu kizuri, unaonaje kama tungesaisha na kufanya tofauti? Hiyo itasaidia sana, unaweza ukaepuka migogoro ambayo pengine ingezaliwa au ingetokana na wewe kumpinga pale pale au kuonyesha namna fulani ya kutokubaliana naye pale pale baada ya yeye kufanya maamuzi yale.
Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba ya koreliki. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya, ukimshirikisha jambo lako na asikubali, usimchukie. Koreliki huwa sio rahisi sana kupokea ushauri kama ndivyo alivyo, huwa sio mwepesi kupokea ushauri, lakini pia huwa sio mwepesi kukubaliana na jambo la mtu mwingine. Kwa hiyo ikiwa wewe unahusiana naye na umemshirikisha jambo lako na asikubali, hiyo hali isikuumize, kwa sababu ndivyo koreliki alivyo. Lakini kuna wakati anaweza kukuelewa, kwa hiyo usije kumchukia. Zaidi sana endelea kumwelekeza ili aweze kuelewa zaidi, kwa sababu akishaliona jambo hilo akaona ni jambo ambalo lina logic, atakubaliana nalo tu, lakini haitakuwa haraka. Kwa hiyo ukimshirikisha jambo lako asilikubali, usije ukakasirika na kuona kwamba sio mtu mzuri kabisa. Na jambo la nne ambalo unatakiwa kuliona ni kwamba ukimwona amejitenga na marafiki zake, usije ukamchukia. Koreliki huwa sio mtu mzuri sana kwenye kudumisha urafiki, na huwa sio mtu mzuri pia kwenye kuanzisha urafiki. Na mara nyingi anaweza kaonekana kuwa na watu wachache sana au kuwa na marafiki wachache. Kwa hiyo ukimwona amejitenga nao au ukimwona hana marafiki wengi, usije ukamchukia. Ndivyo alivyo na hiyo ni tabia yake ya kihaiba. Kwa hiyo zaidi sana unaweza kuamua kuchukuliana naye vile vile alivyo na kumsaidia taratibu. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano ambalo ninakushauri ulifanye ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba hii ya koreliki ni kwamba jiepushe na mambo yanayomkasirisha. Usifanye mambo yanayomkasirisha. Koreliki kwa asili huwa ni mtu mwenye hasira sana. Sasa na wewe kama utakuwa unaziongezea kwa kumkasirisha kila siku, maana yake ni kwamba unaweza ukatengeneza vita naye na ikakupelekea wewe kuishi kwenye maumivu makubwa sana. Kwa hiyo jiepushe na kufanya mambo ambayo yanamuumiza. Hilo ni jambo la tano ambalo ninakushauri ulifanye ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba ya koreliki. Jambo la sita ni kwamba usimtegemee kwenye mambo yanayowataka ninyi mtoe msaada kwa watu wengine. Nimekwisha kusema kwamba koreliki huwa hana mwitikio mzuri sana juu ya mambo yanayowahusu watu wengine, hasa yale mambo ambayo pengine yanamhitaji yeye kutoa mali zake kuwasaidia watu wengine, kwa maana ya kuwasaidia wakiwa katika hali ngumu. Sasa usije ukamtegemea yeye kwamba ikiwa unahusiana naye pengine ni familia yenu na pengine baba ni koreliki na wewe pengine unaweza kuwa na haiba nyingine tofauti, na hasa kama ukiwa na ile haiba ya phlegmatic, usije ukamtegemea yeye kwamba ndiye awe na kipaumbele, awe na kipaumbele kuwasaidia watu ambao pengine wapo katika hali ngumu ambao ninyi mnatakiwa mwasaidie. Ukimtegemea yeye, kuna mambo mengi sana hasa yale mambo ya kijamii hamtaweza kuyafanya kwa sababu yeye huwa hana mwitikio wa haraka zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo wewe unatakiwa kulifahamu ikiwa wewe unahusiana na mtu mwenye haiba ya koreliki. Lakini jambo lingine, jambo la saba ni kwamba usimlazimishe kupanga mambo yasiyopangika. Koreliki huwa ni mtu mzuri kwenye kupanga, lakini huwa anapanga vitu vinavyopangika. Huwa hapangi mipango isiyopangika. Kwa hiyo ikiwa wewe unahusiana naye, unatakiwa usimlazimishe kupanga mambo yasiyopangika. Hayo ni mambo takribani 7 ambayo nimekushirikisha. Sasa katika somo linalofuata tutaangalia mambo mengine ambayo pengine yatakusaidia sana kuendelea kujiboresha katika mahusiano. Karibu sana tuendelee kujifunza ili kuongeza maarifa. Have a nice